Toka ndani muda mrefu sana. Na alafu mpaka saizi uko hapa. Kwani hujui kama saizi ni muda wako wa kujiandaa kwenda kazini?
Shakucha. Sasa anayefanya kazi nani? Mimi si ndo naifanya kazi? Au unafanya kazi wewe? Au ndo bosi wangu? Ratiba kazi sinazijua mimi. Kinachokusumbua kitu gani? Hebu toka hapa.
Tuachane nayo kwa sababu ya kazini ya kwako. Mimi hayanihusu.
Ah, mke wangu. Ah, vipi? Unajua mke wangu, siku hizi mapokezi yako hayanivutii hata kidogo.
Hata wewe mwenyewe huvutii kama zamani.
Sivutii kama zamani. Unamaanisha nini?
Hivi wewe ulishia kufikiria jani japo hata kidogo hiyo kazi unayofanya inaweza kulinda status ya mtu?
Una maana gani?
Na maana gani? Huna maajabu ukiona hivyo. Hivi kweli wewe mwanaume mzima unafanya kazi ya ulinzi, unaacha mezani 3,000? Eh? Hivi hebu iangalie hii sebule yote, vitu vyote hivi, yani unavyoviona vyote hivi, unafikiria vimetoka wapi?
Sikia mke wangu, hivi vitu vya ndani ni pesa yangu mimi ambayo unachezea mchezo. Kwa naomba heshima ifuate mkondo wake.
Eti hela yangu ya mchezo unaocheza wewe. Hiyo 3,000 nipike, nisuke, nichezee mchezo, eh? Hivi kumbe huna haya wewe. Kwanza mimi nilikwambia wewe, mi bado mdogo, niache kwetu kwa wazazi wangu. Ukajifanya wewe unawahi. Sasa ngoja tuone kama ujanja kuwahi au kupata.
Vipi kuhusu TV yangu?
Kuhusu TV, TV kweli bwana. Unajua TV ilisumbua. Sasa ilivyosumbua nikaona si vyema wakae ndani bila kuangalia angalia TV. Nikaichukua nikaenda kuifuta. Lakini kama unavyojua tena binadamu tena. Njoo kesho, njoo kesho kutwa, njoo kesho, njoo kesho kutwa. Basi mpaka leo. Ila usijali, siku mbili hizi TV itarudi. Na hilo limeisha tena.
Sijaelewa sababu zako.
Hapo ndo ninaponichukua mimi. Kwa maana napotoa maelezo kama mtoto sasa.
Lakini kwa
Hebu nisikilize. Nitakuandika barua sasa hivi. Yaani ukiniuliza kitu mimi naandika barua na acha hapa leo usome. Maana mimi nikiongea unakuwa uelewi mwenzangu. Wewe una akili nyingi. Maelezo yangu mimi hayakutoshelezaji kila siku. Hebu toka bwana.
sasa mimi
Tokea.
basi kaa wewe.
Ndio nakaa sina kuta nimekaa mimi hapa. Au umekaa wewe?
Hello baby.
Sawa.
Nimeona, asante. Ila sasa baby, 10,000 hiyo mimi nifanyia nini?
Siko vizuri. Kwa hiyo jitahidi kubalance kidogo kidogo.
Sawa, sasa kwa hiyo
Kuhusu nini?
leo utakuja usiku?
Usijali, nimekuelewa, nimekuelewa. Nitakuja leo usiku. Lakini pia baadaye nitakutumia hela kidogo Ile chakula ambacho nakipenda. Si unajua?
Haya, nakusubiria maana si unakujua wiki sasa hivi.
Yeah. Hata mimi pia nakupenda sana mke wangu. Uko na full package, unajua? Uko ni poa.
Aya, sawa. Aya, sasa ndio uje. Haya. I love you.
I love you.
Hivi wewe mara mwisho lini kulipia king'amuzi?
Mbona ongea
Ah, unajifanyia ujielewi? Unajitoa ufahamu, si ndio?
Mimi natoa 3,000 zangu kila siku. Eh bwana, usitoe bwana sila.
Unajitoa ufahamu wewe.
Ah, zima basi zima.
Eh, ndio nazima.
Zima.
Yaani wewe huwahi, yaani hujawahi kulipia umeme, hujawahi kulipia king'amuzi. Haya maji yenyewe nafanya kulipia mwenyewe kwa hela zangu za kubana mwenyewe, wala sio kwa hela zako. Sawa? Sasa nakwambia hiyo mwanzo na mwisho.
Zima basi ya zima.
Eh, ndio nishazima na ole wako nikuona unaangalia tena TV. Ndio ulione vile.
Safari.
Ah, Geoffrey.
Nini?
Sasa mbona umetoka kabla mimi sijafika?
We boya nini? Wewe unataka mimi nikae mpaka saa ngapi kule? Eh? Nikae mpaka saa ngapi? Alafu mwanangu tabia yako kila siku unachelewa kuja lindoni, mimi si mind.
Sasa utatokaje kabla mimi sijafika huku?
Sasa mimi nikusubiria iweje? Wakati unajua sasa mimi nimekesha. Mbona kwa kama utumia akili? Mwanangu unajua unanikera sana tabia zako. Unanikera.
Basi tusameheane ndugu. Tusameheane.
Unazingua muda mwingine bwana. Alafu sikia sasa, tuachane nayo. Unajua mwanangu siku hizi shemeji yako kabadilika kinoma yani. Yaani siku hizi shemeji yako kawa mkali kama pilipili. Yaani nikimgusa kidogo tu anakuja juu. Sasa najiuliza au apendi kazi ya ulinzi.
Tatizo lako wewe umechagua shift ya usiku ili mchana ufanye mambo yako. Na mchana yenyewe haui nyumbani, ndio maana shemeji anakosa uhuru na wewe.
Sasa mwanangu wewe unishauri vipi hapa? Eh? Eti.
Sikia nikwambie, wewe mimi rafiki yangu. Cha kusaidia leo zamu yako nakaa mimi leo.
Eh? Mwanangu katika siku uliongea point. Hapo leo umeongea. Kwa hiyo leo unaingia wapi?
Mimi nitakusaidia leo, nimekwambia wewe si rafiki yangu, wewe usijali, mimi nitakusaidia.
Mchana. Bata.
Ah, sasa wewe nenda nyumbani, ila nafanya ile mazingira kwa sababu.
Wewe ndio mwanangu. Sasa mwanangu leo mimi nakamua leo. Leo lazima ni
Poa poa mwanangu.
Karibu mpenzi. Pita, mlango uko wazi. Wewe leo unakuwa kama mgeni. Pita.
Hata bwana. Yaani mwambie mke wangu leo narudi mapema, wewe ndo kama kukimbia. Yaani enjoy sana. Leo mke wangu mpendeza zaidi. Chai vizuri. Naona kwa vizuri. Vizuri kabisa.
Hivi wewe mimi unanichukuliaje? Au labda unanionaje yani? Unanionaje?
Sasa kama unaonyesha nini? Au hivi vyakula hujaniandalia mimi? Eh? Au tegemea atakuja kuingia ndani. Sio.
Hebu wewe usijifanye kutetea huruma na hivyo maneno vyako. Hivi wewe, subiri nikuulize swali. Hiyo 3,000 uliyoiacha ukitathmini na hiki chakula nilichokiandaa, unafikiri vinaendana? Kama unaona vina thamani 3,000 hiyo ambao unaona ina uwezo wa kuandaa hivi vyakula na ina thamani hiyo, basi kula.
Sasa chakula gani?
Okay, so unataka kula? Pakua kula. Pakua ule. Nimekwambia kula. Nyo.
Basi wewe nikaoga basi.
Kaoge tena ukimaliza uingie kulala.
Mbona hivyo? Shida nini?
Unajua jinsi kwamba siku zinazozidi kwenda ndivyo Unajua fika nayo na muda mwingi nilikuwa nayo, lakini kwa kuwa sikuamini kabisa, lazima usahau nimekwisha hiyo, lakini sio kama unavyodhania. Kazini kuna nilikuwa nayo. Kwa hiyo kama msimamizi tu kusimamia kazi, lakini kama watu wengine umekuwa ni mtu wa kuchukua vitu kazini, ukaweka sehemu ambazo hazijulikani.
Hatimiliki za viwanja na vingine vingi, vitu vyenyewe nyumba zenyewe unavichukua unapeleka unapojua wewe, viwanja, hatimiliki zake sizioni. Kama pale nyumbani nimechukua TV umeenda unanunua, haikurudi. Lakini hata kununua TV na kuileta hapa nyumbani inakuwa ni shida na unakosa. Kwa kweli palipofikia, mimi nadhani sitakuwa ni mtu mbaya. Unipe tu mali zangu zote, tujue tunagawanaje. Yaani kila mtu tu afanye mambo yake, ili mimi niweze kukaa mimi kama mimi na kusimamia kazi zangu. Binafsi mimi naweza kufanya hivyo, sijashindwa.
Unajua mke wangu, naomba unisamehe. Yaani maongezi hapa ni msamaha. Mimi naomba unisamehe sana. Na mimi ni kweli nimekosea, nimekengeuka. Tusameane tu, tuendelee kama jana na leo. Mimi nakupenda unajua. Unajua kama nakupenda. Wewe unanipenda mke wangu, eh? Kabisa mke wangu. Tusifikie huko sisi tuanza kugawana mali, sisi tuanza kufanyaje. Huko bado sana mke wangu. Yaani huko ni mimi na wewe. Yaani hiyo hatua haiwezi kufika. Lazima tukae, tuzungumze, tuseme sisi wenyewe. Yaani mpaka tuone tumeshindwa kabisa ndo tunafikia hiyo hali. Na tuwezi kushindwa, kwa nini tushindwe? Eh? Mimi nakupenda mke wangu, unajua. Unajua unanipenda mke wangu.
Labda ulikuwa unanipenda hapo awali. Unajua umenichoka wakati mimi nimekuwa kukuchoka wewe.
Na kwa nini tuchokane? Na kwa nini tuchokane? Mimi sijakuchoka na wewe. Nakuona mpya kila siku mke wangu. Ni vile tu kuna mambo, yani kuna mambo mengine yanakuwa mtihani kazini, kwa hasira nazihamishia nyumbani, lakini sio kwamba nimekuchoka mke wangu. Kwa hiyo mimi naomba tu unisamehe. Sawa. Twende ndani.
Ufanye
Unajua au sifanye hivyo. Fanya navyojua. Twende ndani.
nini? Utaelewana tu.
Mume wangu, mbona unakaa mbali sana huko? Mbona unakaa mbali? Mimi si mkeo. Njoo bwana ukae. Njoo kae hapa. Unajua nini mume wangu? Nisamehe sana, nimekufokea sana.
Usijali mke wangu. Unajua leo nimeamua kushtukiza. Na ndio maana nikaamua nije usiku. Kwa sababu mara nyingi nikija mchana unakuwa hupendi tufanye chochote. Nikaona mke wangu nikija mchana hawezi kunipa, kwa hiyo nikija usiku utanipa mke wangu. Unajua nimemisi sana. Unajua sasa hivi mwezi unakatika hatuja kufanya chochote kile. Na mimi nimemisi sana mke wangu. Nina hamu sana eh.
Najua mume wangu. Ila leo nimefanya kazi nyingi sana hapa nyumbani. Alafu kwa upande mwingine pia hata wewe umechoka. Yaani bora
Mimi hapana, mimi sijachoka mke wangu. Mimi sijachoka bwana.
Niamini mimi, baadaye nitakuamsha kwenye saa 8 8.
Ah, wewe mke wangu unajua kabisa mimi nikilala kama nimekufa. Wewe nipe tu.
Mimi hapa ndo nitakaye kuamsha wewe. Tutapiana raha mpaka asubuhi.
Ah, utaniamsha.
Ndiyo. Twende. Twende.
Nimeacha wazi sijaufunga. Basi fanya haraka. Eh, ndio amelala. Sifungi mlango kwa ajili yako. Wewe ukija tu ingia moja kwa moja, mlango nauacha wazi. Eh, ndio amelala. Si unajua akishatoka kazini, kazi yenyewe ya ulinzi ya kukesha. Yaani hapo amelala, yaani hapo ndo astuki. Kama gogo. Wewe fanya tu uje, mimi nakusubiria. Ukifika tu ingia moja kwa moja, mlango uko wazi. Haya poa, haya. Haya sawa.
Vipi mke wangu?
Safi.
Unajua mimi nipo ndani nasikia kocho kocho, mara mlango unagongwa.
Ah, kuna mtu alikuwa anagonga kwa nikaamua nije kuangalia ni nani, lakini sijaona mtu.
Sasa wewe unatokaje peke yako wakati mimi nipo ndani mwanaume? Ukija ukachomwa na kisu huku nje. Eh? Au na ushakuwa mlinzi sasa hivi? Nipo serious mke wangu. Unajua utakuja utaumia.
Basi nimekuelewa.
Usirudie siku nyingine bwana. Unajua siku hizi wezi ni wengi. Wanakuviza ukitoka tu, wanakuchoma kichwa, wanaingia na wanachukua vitu. Usifanye hivyo bwana siku nyingine bwana.
Baby, twende ndani.
Kimata.
Geoffrey.
Vipi?
Sasa vipi ndugu yangu?
Makao.
Yaani ndugu,
Mbona umeliacha lindo?
kweli nimeliacha ndugu yangu, lakini mguu ulikuwa kwako wewe. Mimi yangu kubwa kabisa nataka nijue ubora jana inakuja kuaje huko nyumbani. Hebu niambie kwanza.
Kimata. Unajua jana mambo yalikuwa poa mimi na shemeji yako. Piga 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 mambo kama mwake mwake. Mpaka sasa hivi asubuhi natoka, shemeji yako ananiuliza, "Alafu wewe moto kupo na mchepuko wewe. Maana shift za usiku haziishi." Nikaelewa show huyu.
Umeona? Nilikwambia hivi umeona?
Nakubali. Ila sasa kuna kitu nahisi. Shemeji yako sasa hivi ana mchepuko.
Geoffrey. Kwa nini wewe unahisi vitu kama hivyo?
Mimi yule ni mke wangu namfahamu vizuri.
Nimetoka naye mbali. Namjua A to Z. Kwa hiyo nilivyokuwa nadili naye ni kesi tofauti. Ila nitafanya upelelezi. Sorry, simu. Hello. Eh? Nimerudishwa? Ah, acha basi. Nafasi yangu ile ile. Nashukuru kiongozi. Nashukuru. Hamna shida kiongozi, hamna shida. Mimi nipo tu, nipo.
Amugisha
Nafasi yako imerudi ya udereva. Hatari. Bwana, sikia nikwambie. Mimi hapa nilipo nikitoa mguu huu, mimi sio mlinzi. Sio watchman. Bwana, ngoja mimi niende ofisini, niende kwenye lindo. Naenda kuacha kila kitu. Kuanzia leo mimi sio narudi katika nafasi yangu. Narudi katika nafasi yangu. Wewe dereva mwanangu, wewe dereva. Dereva wangu. Hatari. Yeah!
Shida akae nyumbani.
Akae nyumbani atulie, anisikilize mimi ni mke wake.
Aya. Kama kukaa nyumbani atakaa. Kuna issue nitakuelekeza. Sio kawaze tunaenda kwa Sangopa. Kuna dawa shoga yangu hiyo. Akishakunywa, ukishamwekea kwenye kama ni maji kama ni juisi, sio ya waganga. Iko supermarket inauzwa. Anaanza tu kuwa mvivu mvivu. Yaani ukishajua kama saizi hakuna ulazima kwenda kazini, usije ukampa hata yeye ashindwe kwenda kwenye majukumu yake. Yaani zile siku ambazo unajua hizi ni za mume kukaa nyumbani, kuna hiyo dawa hiyo nitaenda kukuonyesha. Unamwekea kwenye maji au kwenye juisi. Akinywa akimaliza, uvivu unapomtokea siku unashangaa amelala. Akiamka hata hajui kwamba alikuwa kuna kitu ametumia. Maana ataanza tu kujisikia mvivu. Habari ndio hiyo wenzako.
Kwani ya kizungu tu hiyo dawa. Sasa rafiki yangu, mimi nataka nikimpa hiyo dawa, labda nikae nifurahi naye, nifanye kila kitu ninachojisikia kuhusu yeye. Ndio analala kutwa nzima, atafanya nini? Ataweza kweli?
Sio kama hiyo dawa akinywa tu analala mdogo wangu. Inachukua karibia lisaa zima. Isitoshe, yaani ile anakunywa, akishakunywa anaanza kwanza kujisikia kuwa na mwanamke ambaye ni wewe sasa muda huo ndio nafasi yako ya kucheza naye.
Eh?
Umenielewa? Ehe. Kwa kama akili zake zipo nje, hazipo kwako, ndio wewe wa kucheza naye ili aone kama anachelewa kufika kule. Ila sasa uhakikishe amekula ameshiba. Kwa hiyo hiyo kulala hiyo akiwa hajashiba ndio shida sasa, anaweza kazima. Ndio maana nakwambia lazima ale chakula ashibe.
Hawezi kupata chakula shiba kwa sababu humu ndani na siku ngapi hajala?
Eh.
Fanyaje? Mimi naogopa. Kuna mambo tena ya kuzima.
Acha utoto.
Alivyokuwa mbishi saa nyingine hataki hata kula hapa ndani. Anaweza akaja tu hapa akadai juice, ukampa juice. Hivi naweza nikampatia hiyo dawa kweli na nikafanikiwa nachokihitaji? Siku tu nitamfunga sijui ni mikono, hiyo siku sijui nitamfanya nini. Mimi hata sijui kweli.
Kwa hiyo unataka uniambie hata mbinu za kumfanya mume wako ale chakula zina.
Halo. Poa. Shoga yangu. Jana si nimewapa wote wawili. Nakwambia, ila sasa nilichoshangaa. Huyu Geoffrey jana kanipa vitu ambavyo yaani mpaka mwenyewe yaani sielewi mpaka sasa hivi. Yaani mpaka najiuliza sijui ana mchepuko. Ndiyo. Hata huyo Dennis mwenyewe hajawahi hata kunipa kwa kweli. Ndiyo. Yaani hapa kwenyewe nimesha miss, natamani hata awahi kurudi. Aya, sawa kipenzi. Aya, mimi nipo tu hapa. Haya, karibu. Haya. Wow, baby. Umefika saa ngapi kwani?
Sijafika muda mrefu sana, kwa nimeingia na kusubiria. Si unajua uliniambia ni huru hapa ndani. Kwa hiyo nimeingia, nimekaa, nikaa nakusubiria.
Yeah, nilikuwa nakutania.
Na leo nataka nishinde hapa. Muda ambao bibi yako atakuwa anarudi, nitaondoka zangu.
Wow. Sawa baby. Wewe jisikie uko nyumbani. Hapa ni kwako. Na ndio maana hata kama akiwepo unaonaga na kuletaga hapa, si ndio?
Ah, kweli. Nimekumisi mke wangu.
Asante, ila ngoja nikabadilishe nguo.
Kwa nini?
Ni nzito sana.
Sasa kama ana ndani tungeenda tu moja kwa moja.
Basi twende.
Hivi jamaa jana kushtuka kabisa.
Wewe unajua kishatoka kazini na kazi yake ya ulinzi. Akija akilala amelala.
Unajua nani? Yaani vitu ambavyo mke wangu hajawahi kabisa kunigaia. Na katika vitu ambavyo natamani ningeanza kukuona wewe kabla jamaa. Natamani ungekuwa mke wangu. Ingependeza zaidi. Na
Deni. Deni. Vipi? Kichwa kinauma au? Subiri. Subiri kwanza. Deni. We Dennis. Unajua mimi sipendi masiara. Dennis. Amka basi. Dennis. Dennis. Dennis.
Sijui hata nifanyeje. Dennis alikuja, tulikuwa wote, lakini cha ajabu amelala amki. Nimejaribu kumwamsha si amki tena. Naomba nisaidie rafiki yangu, yaani sijui, yani amelala mpaka sasa hivi, sijui hata ninafanyeje mimi. Geoffrey muda wote anakuja hivi, akija mimi itakuwaje? Lakini nimpigie Kimata? Sawa sawa, basi ngoja nijaribu kumpigia.
Shida akae nyumbani.
Akae nyumbani atulia, nisikilize mimi ni mke wake.
Aya. Kama kukaa nyumbani atakaa, kuna ishu nitakuelekeza. Sio ukawaza tunaenda kwa Sangomba. Kuna dawa shoga yangu hiyo. Akishakunywa, ukishamwekea kwenye hata kama ni maji kama ni juice, sio ya waganga hiyo. Iko supermarket inauzwa. Anaanza tu kuwa mvivu mvivu. Yaani ukishajua kama saizi hakuna ulazima kwenda kazini, sio ukampa hata yeye ashindwe kwenda kwenye majukumu yake. Yaani zile siku ambazo unajua hizi ni za mume kukaa nyumbani, kuna hiyo dawa hiyo nitaenda kukuonyesha. Unamwekea kwenye maji au kwenye juisi. Akinywa akimaliza, uvivu unapomtokea siku unashangaa amelala. Akiamka hata hajui kwamba alikuwa kuna kitu ametumia. Maana ataanza tu kujisikia mvivu. Habari ndio hiyo mwenzako.
Kwani ya kizungu tu hiyo dawa. Sasa rafiki yangu, mimi nataka nikimpa hiyo dawa, labda nikae nifurahi naye, nifanye kila kitu ninachojisikia kuhusu yeye. Ndio analala kutwa nzima, atafanya nini? Ataweza kweli?
Sio kama hiyo dawa akinywa tu analala mama wangu. Inachukua karibia lisaa zima. Isitoshe, yaani ile anakunywa, akishakunywa anaanza kwanza anaanza kujisikia kuwa na mwanamke ambaye ni wewe sasa, muda huo ndio nafasi yako ya kucheza naye.
Eh?
Umenielewa? Ehe. Kwa kama akili zake zipo nje, hazipo kwako, ndio wewe wa kucheza naye ili aone kama anachelewa kufika kule. Ila sasa uhakikishe amekula ameshiba. Kwa hiyo hiyo kulala hiyo akiwa hajashiba ndio shida sasa, anaweza kazima. Ndio maana nakwambia lazima ale chakula ashibe. Malizia chakula ashibe kwa sababu ni ndani. Inapita siku ngapi na hiyo juisi.
Fanyaje? Mimi naogopa. Kuna mambo tena ya kuzima.
Acha utoto.
Alivyokuwa mbishi, saa nyingine hataki hata kula hapa ndani. Anaweza akaja tu hapa akadai juice, ukampa juice. Hivi naweza nikampatia hiyo dawa kweli na nikafanikiwa nachokihitaji? Sijui hata nitamfunga sijui ni mikono, sijui nitamfanya nini. Mimi hata sijui.
Kwa hiyo unataka uniambie hata mbinu za kufanya mume wako ale chakula zimekushinda kabisa.
Kweli.
Niende mpirani mara moja. Ndio maana
Uende mpirani tena?
Unajua mke wangu siwezi kukaa. Mimi mwanaume bwana. Nataka hapa niingie hapa nioge, nibadilishe nguo, niende zangu mpirani. Kaangalia angalia kidogo kabumbu.
Sasa umetoka tu saa hizi unaanza kutoka toka. Mwanangu, ungesubiri saa hizi uoge tupumzike kidogo, alafu ndio unaenda. Si unaenda tu kuwakilisha. Unaweza ukakuta mpira katikati.
Unajua hii mechi naangalia sio mechi ya Ulaya mke wangu. Nimepita hapo kuna vijana hapo wameniambia kuna mechi sio ya mtaa, sio cheza sio na kijiji sijui. Kwa hiyo wamechangisha changisha hela ndio nimechangia hela yangu nataka nikaangalia kipindi cha kwanza. Unajua binadamu sisi wote kwa sababu tunalinga sio na nini unajua. Kipindi cha kwanza tu mke wangu mnarudi.
Mke wangu. Nilijua tutakuwa poa. Yaani mke wangu, katika siku ambazo mimi nina furaha leo, nimerudishwa katika nafasi yangu ile ya mara kwanza. Kwa sababu mke wangu, kuanzia leo nyama zinarudi tena, zile masuala buku tatu zile nilishakata kabisa. Vipi mke wangu? Mbona kama uko sawa?
Ila naomba unisamehe mume wangu.
Mke wangu bwana.
Msamaha wangu hata kama hutanisaidia chochote, ila naomba tu unisamehe.
Mke wangu mimi najua unajua. Tutakaa chini, vitu vingine tutazungumza, tutaviweka sawa. Kwa hiyo ondoa pressure kabisa kwa sababu mimi nakupenda. Sijali sana. Kuwa na amani. Sawa mke wangu, ila unachotakiwa sasa hivi uwe na furaha kwa sababu nimerudishwa kazini na ndio maana nimekuja mwanao, nimekuja smart, nimevaa nguo yangu safi, na zile gwanda nimezirudisha wenyewe. Na hizi ndio choma moto.
Sijisikii vizuri, nimechoka.
Kwa hiyo nenda basi.
Ah, subiri kwanza. Njoo kwanza ukae.
Sasa na nipo chini hapo naona mke wangu wewe umekaa kimya mke wangu, kati mimi najua sasa mimi na furaha. Nini shida niambie? Vipi kichwa kani kinakuuma mpaka unajikuna kuna nini shida?
Yaani sijisikii vizuri tu.
Sasa kama ujisikii vizuri,
Kichwa kinaniuma.
kichwa kinakuuma. Basi Ngoja nimwagize pikipiki aje hapa.
Ndio maana nataka nikuagizie wewe.
Sawa mke wangu, ngoja nikakuchukulie dawa. Najua hapo sawa.
Sasa unajua dawa gani au unaenda?
Mimi kinapana naambia tu ugonjwa wangu anaumwa kichwa na mwili wake mzima. Tatizo kwa hata kama kitumia 10,000. Yeah. Bye kaka.
Shemeji.
Shemeji, ukiwa unakuja basi jaribu kuzungukia kule nyuma, mlango waga ufunguki.
Basi sawa, nimekuelewa. Samahani shemeji yangu.
Shemeji, mwenzio na matatizo, yaani na majanga.
Matatizo ya nini shemeji?
Naomba unisaidie shemu, yaani hata sielewi nifanyeje. Naomba unisaidie shemu.
Matatizo gani shemeji? Mbona sikuelewi? Shemeji yuko hapa. Mimi siwezi nikakusaidia shemeji.
Shemeji, naomba unisaidie, lakini kama unavyomuona ndani hali yake.
Sawa shemeji, sasa mimi nawezaje kukusaidia? Wewe mwenyewe umemuona pale mtu alivyojirundika utafanya magunia ya viazi, nawezaje kukusaidia mimi?
Shemeji, naomba unisaidie. Wewe ndio msaada wangu mkubwa, lakini
Sawa, mimi nilikwambia lakini shemeji kwamba hii issue itakuja kukuletea matatizo. Ndio maana mimi nikajitahidi sana kuconvince rafiki yangu kwamba shift ya usiku aniachie mimi ili mchana aje hapo afanye mambo yako, lakini wewe umeshindwa kuitumia hii nafasi mpaka umeamua kumleta huyu mtu wako hapa.
kumbuka wewe mimi ni rafiki yangu, afu pia ni shemeji yangu. Kabla hujawa shemeji, kumbuka mimi na yeye tunafahamiana kuliko hata huyu Geoffrey. Bila mimi hata huyu Geoffrey usingefahamu. Unisaidie basi lakini.
Sawa shemeji, mimi nitakusaidia. Nenda kafanya mambo yako. Mimi nitakulindia hapa na kisha asiingie mtu yeyote hapa.
Sawa.
Mati. Vipi ndugu yangu? Mbona hujanipa taarifa?
Pole sijakupa taarifa ndugu yangu. Lakini mimi na madhumuni ya kuja hapa nataka nijue taarifa za huko zipoje.
Na vipi kuhusu huku, kuna mabadiliko yoyote?
Huku mabadiliko yapo lakini sio makubwa sana. Isipokuwa leo hapa inabidi tuandae vitu, kesho inabidi nikaanze kazi. Nipigiwa simu inabidi kesho niwahi kazini nianze kazi, na hapo inabidi nihame nihamie nyumba yangu ya kwanza. Na nimejua kae nayo.
Sasa ndugu yangu, nyinyi hapa mnahama, kuhusu mimi inakuwaje sasa?
Mimi ndo nimemchagua dereva ndugu yangu. Kwa hiyo ondoa shaka, sawa? Hilo limeisha kaka. Sawa? Yaani hilo niachie mimi. Nirudi katika nafasi yako.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Chukua vitu vinavyobebeka, tuondoke, niache mimi niende ndani. Sawa? Wewe andaa vitu vyote ndani, beba beba. Nadhani kuna vitu vidogo vidogo.
Njoo kwanza.
Hebu ngoja kwanza niingie ndani.
Mume wangu njoo.
Mke wangu, hebu tulie bana, muda wote unasimamisha simamisha bana.
Njoo kwanza. Shemeji, acha mimi niende shemeji.
Shemeji nakuomba usiondoke, shemeji usiondoke.
Bora mimi niondoke.
Hebu kaa chini kwanza, kaa chini. Sasa shemeji utaondokaje na mtu yupo ndani?
Shemeji, nimeua, mimi nimeua ndani, afu ni mume wa mtu. Afu nafikiri mimi ndoa yangu itakuwaje mimi?
Sawa shemeji, kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe msaada kwa niachie mimi.
Bora mimi niende utaongea naye mwenzangu.
Nikakutoa mambo hayo mimi sitaki. Hapa hamna kuondoka.
Wewe vipi wewe, mbona tu?
Mbona siwaelewi nyinyi? Eh? Mbona nini? Tatizo nini? Eh? Nimeingia ndani kusiona chochote. Nilihisi panya. Unajua kuna panya huko. Wanakula kula nguo zangu. Na ningemdaka, ningepiga kipigo cha panya mwizi. Kuna tatizo gani? Ah. Nimeingia zangu ndani kusiona chochote. Fungo fungo nikajua kuna panya. Piga piga ningemkamata panya ningeua. Piga kipigo cha panya mwizi. Na nguo zangu anazimaliza maliza humo ndani humo. Bwana Kimati, wewe fanya mpango wewe. Sawa. Niachie mimi. Swala lako la udereva niachie mimi. Unajua mimi pale ndo IT mkubwa. Unaona? Wala nilijua tu miezi kadhaa tu nitarudishwa pale. Kwa hiyo ondoa shaka kuhusu kazi. Mimi ndo nachagua dereva na nimekuchagua wewe rafiki yangu. Sawa.
Basi sawa, mimi nashukuru sana ndugu yangu kwa kunichagua. Shemeji, acha mimi niende.
No. Umeingia, umesema umeingia huko chumbani?
Nimeingia chumbani sijaona kitu chochote. Wewe cha kufanya hapo, chukua vitu vinavyobebeka, tia kwenye begi, tuondoke. Hizi kochi hizi achana nazo. Mmoja ile nafasi yangu kazi tu mpelekea nani, mtafute mtu mmoja mpe, sawa. Usisahau kitu bwana. Sawa. Sitaki kurudi tena. Mimi natoka ngoja nikaoge basi. Jiandae.